Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Hii ni Infotainment ndani ya Elikunda TV. Ni kueleze tu baada ya tuhuma za kuachwa au kuachana kati ya penzi lao zito la msanii wa Konde Gang Harmonize na mwigizaji Kajala Masanja kutajwa kwa mara ya kwanza, msanii Harmonize amefunguka kuhusiana na sakata hilo. Harmonize ameshusha waraka mzito kupitia ukurasa wake na kunyitisha kuwa kutoka moyoni mwake. Hapa anaeleza kuwa siku zote na mheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano. Akanogesha kwa kueleza kuhusu idadi ya wapenzi wake na namna ambavyo wameachana kwa kusema, mimi ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie, then Sara, kisha Kajala, kila mmoja kwa wakati wake. Akionyesha namna gani wanawake aliokuwa nao wamemletea mabadiliko katika maisha yake. Konde Boy anasema, na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya hii leo nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Ananyitisha zaidi kuwa mara nyingi siziangalii tofauti pekee, na angalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia, ndio maana sijawahi kumdharau ama kumuongelea vibaya yeyote kati yao. Wengi hutania mitandaoni na kusema Makonde chio mtu. Hapa Konde Boy anaonyesha utu wake kwa kusema itoshe tu kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Akiweka wazi sababu za kuachana na totos hizo kali hapa mjini. Anasema tofauti kutokea muda wote bila kujali ni aina gani au zinatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tuliotengeneza kwa muda mwingi moyoni. Ukweli huyu kijana amekuwa akitema nyongo kwa wakati wote na kusema siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana, ukiacha mama yangu mzazi, ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuaye kesho yake. Mimi kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Weza sema hakuacha kunogesha ujumbe mzito kwa Kajala Masanja, ambapo amesema ningependa kuongeza zaidi kuhusu K ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kummiliki moyoni mwangu, na kumkazia kwa kusema leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani zaidi na nini zaidi, nani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote. Pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Waraka wa Harmonize ambao ni mrefu kuwahi kuandikwa na msanii wa aina yoyote unamaliza kwa kusema kama ilivyo ada, nitaendelea kuwaheshimu na kuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu wangu mzuri, hususani katika kipindi tulichokuwa pamoja. Ikabidi aeleze mchongo mzima wa kile kilichotokea mtandaoni na kukazia kuwa kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza eleza sana, ilikuwaje ikawaje, funika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia ninawashukuru injinia wote mliofanikiwa kukamilisha hili. Hakusita kuwapongeza waliomharibia bila ya kuwataja, akasema that was very good plan, imefanikiwa, ila niombe kuwa iwe tu amani isiwe vibaya. Sakata zima la Harmonize na wapenzi wake limekamilishwa kwa waraka huu. Infotainment itaendelea kukuburudisha zaidi. Maoni yako ni sukari, na hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.